Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na TEAM ZARI, the boss lady, Zari Nation huyu. Ameweza bwana kuguswa na kile kitu ambacho kimeweza kuendelea kwenye mitandao ya kijamii, kurushiana maneno bwana kati ya Mange Kimambi pamoja na Wema Sepetu.
Sawa.
Wema Sepetu bwana kudai kwamba Mange Kimambi bwana anachokifanya si kitu kizuri, kuaminisha watu kwamba yeye pamoja na Lulu Diva wanashiriki mapenzi ya jinsia moja, kumbe sio kabisa.
Sawa. Okay.
Wema Sepetu bwana amekuja na kusema kwamba this is too much. Mange Kimambi aache kuzusha stori za uongo, kitu ambacho sio cha ukweli.
Okay.
Unaona bwana, lakini Mange Kimambi amekataa katu katu kwamba taarifa ambazo yeye anakuwa anaziposti zina ukweli, na wakiendelea kubisha
Hajawahi kuongopea mtu. Atakuja na ushahidi mkubwa zaidi.
atakuja na ushahidi mkubwa na atalipua mambo mengine mengi ambayo alikuwa hataki kuyaongea.
Mpaka kina Moze Yobo amesema kwamba nimlipe nani Moze? Nimlipe Moze afunguke
Afunguke kuhusiana na Wema Sepetu na Mose Iyobo.
na Aunty Ezekiel
Na ya Wema Sepetu na Aunty Ezekiel. Mpaka Mose Iyobo alilalamika akaenda kwa bosi wake Diamond Platnumz akamwambia bwana Wema vipi?
kwa bosi wake kwamba kwa huenda kipindi hicho alikuwa Mondi yuko na Wema au Aunty Ezekiel yuko na Moze.
Ananivurugia mtu wangu bwana. Labda alikuwa ameshaachana, lakini pia Mondi alikuwa karibu na Wema Sepetu.
Okay. Kwamba
So unajua alikuwa ameshaachana hadi kwa kina Mbosso anakuja kutambulishwa Mbosso. Mondi alikuwa ameshaachana lakini bado wako close sana.
Wema alikuwa walikuwa wanakuja, ushikaji bado upo mpaka kesho, mpaka leo.
Kipindi Paul Makonda yupo Wasafi pale ameenda kusema kwamba bwana takiwa watu wote tuchangie kuhusiana na watoto wanaoumwa magonjwa ya moyo.
Yeah.
Wema Sepetu alipigiwa simu na Diamond akamwambia bwana tutoe hela.
Kuna mchango hapo.
Na Wema Sepetu akasema atatoa.
Sawa.
Kwa hiyo walikuwa ni watu wa karibu.
Bado una ushikaji. Okay.
Sasa Zari Nation bwana amekuja na kusema kwamba da, kwa hili leo hapana jamani, nipo na dada Wema Sepetu. Yaani Mange Kimambi unaboa sana. Hawawezi kumsupport. Hapa si maadui wote.
Leo yani Wema Sepetu waga hawamuelewi, lakini sasa hawamuelewi zaidi.
Mange Kimambi pia gamuelewi.
Yani kuna grade. Kuna grade fulani ambayo Wema Sepetu yani maana yake wakiwekwa kwenye chumba kimoja, wewe Zari Nation umemkuta Wema Sepetu kwenye chumba na Mange Kimambi. Inatakiwa muokoe mtu mmoja mle, unamuokoa nani? Ah, bwana nichukue Wema. Ndio hii imetokea sasa hapo.
Sasa kwamba kusema ukweli leo mimi niko na Wema Sepetu. Kusema ukweli kama si Zari Boss Lady ni Wema. Mbona huyu Pugi anafanya makubwa kuchukua mabwana za watu? Mbona asemi kila kukicha Zari Wema, Zari Wema? Unatafuta ugali na Zari Boss Lady na Wema. Anasema anajipya kwamba unatafuta Zari, unamtafuta Zari jambo, but Zari yuko busy na maisha yake. Pia turudi nyuma kidogo. Wajua kuwa unajua kwa nini alishambulia Aristote? Kwa sababu ya Pugi. Anasema kama si Pugi, Wema Sepetu angepewa kichambo cha maisha, but Aristote alisema ukweli. But watu walimshambulia about shape pamoja na gari. But mimi najua Mange Kimambi angemchamba Wema Sepetu sana kwa app yake na kumbul. Anasema kwamba watu walipoti hii app jamani, kwa sababu inavunja ndoa za watu nyingi sana. Yeye pamoja na Pugi.
Okay. Kwa maana yake Hamisa anafanya vitu vingi sana lakini Mange amwandiki.
Mange amwandike.
Anachukua mabwana za watu. Lakini vile vile kipindi kile cha Aristote kwa sababu Mange Kimambi aliongea kwa sababu alikuwa pia Hamisa alikuwa ametajwa mle kwamba ni ame upgrade lakini injini yake ni ya zamani. Okay, TEAM ZARI hao leo wana stand na Wema Sepetu wakati siku zote wenyewe ni maadui wa Wema Sepetu. Okay.
Sasa kwamba lakini jamani, mimi niko tofauti kidogo. Kama kuna kitu cha maana huyu dada amesema nikajisikia raha, basi ni hiki cha leo. Anasema Mange Kimambi yuko kabisa right.
Yeah. Watu hawawezi kufanana, hawawezi kufanana mawazo. Hawawezi kufanana. Kuna mwingine anasema ni uongo, mwingine anasema ni ukweli kabisa, nimefurahia.
Kwa sababu kwamba mimi nilisema huyu Mange Kimambi huyu ni mzalilishaji mkubwa la Insta. Kazi ni umbea tu bila proof. Na maumbwa Matanzania. Eti maumbwa Matanzania na Wakenya. Inalipia hii app ili kupata taarifa za uongo ambazo bila proof. Anasema niko hapa nasubiri picha na video za Paula akiwa udangroni. Hadi leo sijaoneshwa na alisema ataziposti. Hana jipya, mkosa nuru, mbwa huyo, chotara wa Ulaya, chokora wa Ulaya.
Kwa zile Mange Kimambi wasema kwamba hivi Paula anashinda kwenye apartment. Nitawapostia video akiwa kwenye madangulo na wenzake kalala.
Watu waambie tuishia wapi?
Hizi ila wakimwambia kana
Unajua ashatengeneza trust kwa watu wengi sana wanamwamini. Kwa hiyo anachokiandika hawezi kumpinga yani. Yaani unaweza kusema ya kweli kutakuwa lazima atakuwa nacho. Kwa hiyo mpaka si yuko Imadangulo atawapostia picha akiwa kwa Imadangulo ya huko Takei si na watu wake.
alisema kweli Paula so.
Mambo ni moto sana.
Huyo sasa kwamba kwani si yeye alimuomba msaada amsaidie kumtukana Zari the Boss Lady? Karma is here here.
Na ni Wema. Wema aliomba msaada. Nisaidie sikumtukana mimi amenishinda. Una kodi unamkodi mtu akutukana. Hatari sana.
Kwa sababu kwamba alivyomchamba Zari na huyo jini Maimuna walifurahi, watajijua wenyewe huko.
Acha uone. Acha ndugu ageukane. Kwa maana yake Wema pia alishamtumia kwamba Mange mimi yule Zari nataka nimuonyeshe. Sasa tunafanyeje? Wewe mimi nakuaminia sana. Nakuaminia sana katika maneno. Yaani wewe chombeza ile maneno yako ile matata yani weka ndani manini. Kwa hiyo Mange sema kazi ndogo sana ndugu yangu, subiri ninywe kwanza chai. Alafu nije nifanyie kazi hili swala. Hatari mno. Wanajuana wenyewe.
Huyo mwingine sasa kwamba anasema kwamba sasa wale waliomjia juu Aristote wako wapi? Mbona kwa Mange Kimambi wameuchuna au wanamuogopa? Kwamba kiburi.
Waliomtetea nani Wema Sepetu kipindi Aristotle akasema kwamba hana gari. Na huyu hapa nani ambaye anakosa zaidi? Hapo ndio utajua sasa Mange utamwanzia wapi? Mange utaanzia wapi? Aristotle sema mkimbizi wewe toka nchi yetu si nini? Tumekaribisha
Wema aliye.
Akiposti analia kana nimechoka mimi Mange nimekosea nini? Kila siku natukana watu mara hivi na hivi na hivi. Ila hapo lazima kidogo watu wakasimama na Wema. Wakasimama, nchi nzima ikimwandama Mange anaanza kuwatukana wote.
Ile Mange linajisimamia.
Natoa siri za nchi nzima. Natoa siri ya nchi nzima sasa. Kwa hiyo wenyewe naona sasa umezidi.
Hapo pale ndo litasema litakuwa lina post kila muda habari iko kwenye hapo. Majibu ya Mange kwa
Ya watu wataenda hivi. Yaani hapo yake kwanza nataka yawe hivyo yani trend.
majibu ya watu yako kwenye hapo.
Jibu lako liko kwenye hapo. Waziri na nani muongee, jibu lako liko kwenye hapo. Nendeni mkacheki. Na ukiingia lazima ulipie hela.
Sasa eti kuna mawaziri wengine watasema kwamba kwana hii lazima sheria ifuate, la post jibu lako liko
Bukubuku. Jibu lako liko kwenye hapo. Hapo ukifika kwenye hapo lipia 1000 uweze kuangalia wiki nzima, si wiki mbili. Kwa hiyo unalipia hela kwanza, alafu unakuja sasa una comment kama comment, unarudi tena kujibu kwa Instagram. Nakuja na wewe mheshimiwa, jibu lako liko kwenye hapo. Ndio kacheki, tumewashiana moto kule, kaangalieni kwenye hapo.
ila hii hapo bwana inalipa faida eti.
Piga hela. Yaani ni hela. Sana, anapata hela, anapata hela yani. Unajua si watu wanakuwa wanaenda kuangalia kwa mfano kama hizi issue za kina Wema, alafu Wema naye anakuja na analalamika na anaandika hivyo. Kaandika nini? Kwa watu wanaanza kukimbia kwenda kuangalia. Kishafika kule wanakutana ni kulipia pesa. Ngoja shilingi ngapi? 1000 mtu analipia, alafu anaenda kuangalia. Mambo ni moto sana.